Mapya yameibuka kuhusiana na mauaji ya mwanamke wa Kenya Margaret Mbitu aliyekutwa amekufa ndani ya gari la mpenzi wake kwenye uwanja wa ndege wa Logan nchini Marekani. Wapelelezi wamekusanya pamoja siku za mwisho za Margaret na kumtaja Kevin Kangethe mwenye miaka 40 kuwa ndiye mshukiwa mkuu. Rosie Mbitu, mama marehemu, ameambia Boston 25 News kuwa mshukiwa wa mauaji hayo alikuwa ni mtu ambaye mwanaye alikuwa na uhusiano naye na kwamba binti yake alikuwa akijaribu kuachana naye. Familia nzima, kila mmoja hana furaha. Sipo kama mimi kwa sasa, inaniumiza moyo, alisema mama marehemu. Kangethe anahisiwa kufanya mauaji hayo kabla ya kupanda ndege na kwenda nchini Kenya, huku akiuacha mwili wa Margaret kwenye gari. Msichana huyo mwenye miaka 31 aliripotiwa kupotea na familia yake Jumatatu, kwa mujibu wa polisi wa jimbo la Massachusetts. Mwili wake ulikutwa na majeraha ya kisu usoni na shingoni pamoja na karibu na eneo la kifuani. Ushahidi unaonyesha kuwa aliuawa, maelezo ya polisi alisema. Tunamtaka mshukiwa huyu ajisalimishe mwenyewe kwenye mamlaka kabla yeyote hajaumia. Tunafanya kila jitihada inayowezekana kumkamata na kuanza mchakato wa kusaka haki kwa ajili ya Margaret Mbitu na wale wanaoomboleza kwa kifo chake, yalisema maelezo ya polisi wa kaunti ya Suffolk. Gari hilo lilinaswa na kamera za CCTV likiendeshwa hadi kwenye uwanja wa ndege Jumanne ya Oktoba 31, siku moja baada ya Margaret kuripotiwa kupotea. Mshukiwa huyo mkuu alitoka kwenye gari na kwenda kwenye terminal kuchukua ndege ya kwenda Kenya. Kangethe aliripotiwa kuchukua ndege saa chache kabla siku hiyo hiyo. Polisi wametoa picha za mshukiwa na wanashirikiana na mamlaka za Kenya kumsaka. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.